Now, leaders from Western region, especially from Kakamega County, have been challenged to unite, considering the county is the epicenter of regional politics, if they really want to actualize Luhya unity and its bargaining power ahead of the 2027 general election. Speaking in Butere constituency, leaders led by Kakamega Governor Fernandes Barasa termed the divisions among Kakamega leaders as a threat to unity of the region ahead of the general election.
I want to challenge all the political leaders wa Kakamega County. Ikiwa tunataka kutilia mkazo umoja wa Western Region, mimi nataka tuanzie hapa Kakamega. We must unite watu wa Kakamega. Mimi nataka kuambia wabunge wetu wa Kakamega, tuko na wabunge wachache ambao wanasema ya kwamba oh, gavana ni mbaya. Wabunge wachache ambao wanasema oh, gavana hatupatii pesa. Mimi nataka kuambia wabunge wa Kakamega, wale ambao walikuwa kule Khwisero na wale ambao walikuwa kule Shinyalu, ya kwamba pesa ya county, my friend, sio pesa ya kupatia wabunge. Hiyo ni pesa ya kufanyia watu wa Kakamega maendeleo.
Away from matters politics, the ethics and